Ni eneo ambalo tangia mwaka 1900 pamekuwa tukizika eneo hili, kwa maana kwamba matumizi ya eneo hili kwa mujibu wa ramani ya mipango miji ni matumizi ya maziko, yani cemeteries, na kwa ujumla wake lina takribani hekta 4 ambazo ni ekari 10. Kama ulivyoona, mji wetu wa Bukoba tuna changamoto ya wafanyabiashara. Kamji kwenye kwanza ni kadogo, kwa maana kwamba tuna eneo la nchi kavu ni kilomita za mraba 83, lakini eneo la mjini ni kata mbili hizi za Birere na Miembeni ambazo zimekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wanaofanyia katika maeneo yasiyokuwa rasmi. Tunao takribani wafanyabiashara 16,072 ambao wanafanya aidha utakuta anafanya kando kando ya barabara kuu za TANROADS, wanafanya kando kando ya barabara kuu za TARURA, lakini pia tuna changamoto imekuwa ikitusababishia migogoro pia, wengine wanafanya kando mbele ya viwanja ambavyo tumemilikisha mtu, lakini unakuta mtu anaenda anafanya biashara anafanya pale na anatafuta riziki. Kwa hiyo baraza la madiwani tulikaa wakaamua kwamba ili eneo tuombe kulibadilishia matumizi kwa mjibu wa taratibu zilizopo ili liwe ni eneo la kitega uchumi. Ni kapasiti ya soko hili ambalo tunategemea lijengwe hapa, kama unavyoliona tumesha enyewe ni hili hapa, tunategemea tuwe na maeneo ya karakana. Kama mnavyoona wakati mnapita pita huko tuna watu wenye vitanda. Kwa hiyo tulilenga kwa mfano kwa kipande chote hichi. Nikija sasa hapa kwenye kiona huku kuna watu wanapanga na hivi viatu vyao chini, kuna wauza senene, sijui kuna wauza nyanya.
Kwa karibu kusema kwamba sisi tuko tayari na kwa mapato ya ndani tumeshatenga bajeti kwa ajili ya kuhamisha makaburi haya. Na eneo ambalo kama nilivyokuambia tumeshalitenga liko kata Buhembe, ambao ukitaka hata kufika unaweza kufika ukaona ile eneo. Mimi niseme kwamba tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwamba amesharidhia kupatia fedha zaidi ya bilioni 9. Ilikuwa ni halmashauri 15 zilizopeleka miradi ya kimkakati, lakini halmashauri 10 ndio zilibaki tukiwepo na sisi manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo mkurugenzi, na mradi wetu na zaidi ya bilioni 9.
Ni jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika. Ni fedha nyingi ambayo serikali yetu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi hapa cha manispaa. Rais wetu ni rais ambaye anaangalia zaidi maslahi ya wananchi wake anaowaongoza na kuona ni namna gani anawakwamua wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kupata maeneo ya kufanya biashara zao kwa usalama zaidi, na yupo mwakilishi pale nimemuona. Sasa yalipokuja maombi haya kwa ajili ya kutwaa eneo hili la makaburi, kawekwa pale kwamba namba ile makaburi yaliyokuwa yanapendekezwa kuhamishwa ni 3600. Ni namba kubwa. Akasema kuna umuhimu wa sisi Wizara ya Ardhi kuja kujionea wenyewe hilo eneo ambalo manispaa ya Bukoba wanapendekeza kuhamisha makaburi. Najionea hapa makaburi ambayo naweza nikayahesabu manne matano ambayo yanaonekana, mengine hayaonekani, yameshapotea. Na ndio maana mkaamua kupendekeza eneo hili. Lakini sasa hata kama mengine hayaonekani, kuna umuhimu wa viongozi wa manispaa ya Bukoba kuweza kutoa taarifa kwa ndugu waliozika wapendwa wao hapa, wafahamu kwamba bana kuna zoezi ambalo linaenda kuendelea kufanyika la kuhamisha makaburi haya. Hilo moja. Mbili, baada ya kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki wa watu waliokuwa wamepumzishwa hapa, ni kunipa uhakika wa eneo ambalo mmelitenga kwa ajili ya kuhamisha makaburi haya, kwa sababu imezungumzwa, nimemsikia afisa mpango miji, nimemsikia mstahiki meya, wote mnasema kuna eneo mmelitenga kwa ajili ya kuhamisha, lakini mimi sijaona bado nyaraka ya kuonyesha kwamba hili eneo lililotengwa ni hili hapa, na tayari mabadiliko ya matumizi yamefanyika hapa, tayari panaonekana kwenye town plan ni eneo la makaburi ya kuzika. Kwa hiyo nikipata hilo vile vile kuona wenzetu ambao wametangulia mbele za haki wanaenda kupumzishwa sehemu salama zaidi, na lenyewe itakuwa ni jambo bora zaidi. La tatu ni kwamba Kwa hapa palivyo na makaburi yaliyopo ambayo ni machache, mmependekeza jambo sahihi, lakini sasa kupendekeza jambo sahihi ni moja, ni kwamba lazima tuangalie manispaa zetu, majiji yetu na miji yetu, tuanze kufikiria miaka ya baadaye. Dunia inabadilika, uwekezaji unaongezeka, na mahitaji nayo yanazidi kuwa makubwa ya ardhi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba manispaa zetu, halmashauri zetu, majiji yetu yanatenga maeneo kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa ajili ya uwekezaji, lakini vile vile wanatenga maeneo kwa ajili ya upangaji wa makazi ili kuondokana na squatter kutokea kila kona. Ni lazima sasa tupime, tupange maeneo hayo. Hili eneo mimi niletewe ushahidi wa eneo la kuhamisha makaburi haya. Kwa sasa mmeleta maombi, lakini sijaletewa ushahidi wa eneo ambapo mnaenda kuhamishia. Mnaweza mkasema mnipeleke kunionyesha kwa macho, lakini kukawa hakuna document ya eneo ambalo mnataka kuhamishia makaburi haya. Kwa hiyo niletewe ushahidi wa eneo hilo ukionyeshwa kwenye ramani ya mipango miji, lakini vile vile mkurugenzi yuko hapa, afisa mpango miji yuko hapa, kamishna msaidizi wa ardhi Kagera yuko hapa. Vile vile nione hati tayari imeshatoka kwa ajili ya kuonyesha eneo hilo ni la makaburi, ili miaka ya baadaye tusije tena tukalitamani hilo eneo tulilolitenga kwa ajili ya kuwahamishia wenzetu waliotangulia mbele za haki, tukaenda tena kubadili matumizi ya eneo hilo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuna nyaraka zote. Zikinifikia mezani kwangu, basi tutahakikisha kwamba uwekezaji huu ambao fedha nyingi imeletwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan unaweza ukaanza kufanyika na taratibu za kuhamisha makaburi haya zinaendelea. Lakini ukiacha hilo, ni namna gani mtapata yale hapa tuliposimama huenda ni makaburi. Kuna mengine yameshafutika. Sasa je, tutayapata yote au tutajengea kwa juu au tutafanyaje na yenyewe tupate tu mpango huo wa kuona namna gani tutaliendeleza eneo hili alafu tuweze kuliruhusu.